Maswali ya dodoso kwa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu yanatarajiwa kuendelea leo huku yakitarajiwa kukamilika na kutoa nafasi kwa shahidi mwingine wa utetezi kutoa ushahidi wake. Shughuli hiyo ilisimama jana Agosti 27, 2026 baada ya muda wa shughuli za Mahakama Kuu kumalizika, ambapo kesi hiyo inasikilizwa na jopo la majaji watatu likiongozwa na Jaji Dunstan Ndunguru. Katika dodoso la jana, mawakili wa jamhuri walimuuliza Lissu kuhusu maeneo mbalimbali ya ushahidi aliyotoa ikiwemo madai yake kwamba baadhi ya mashahidi wa jamhuri waliotoa ushahidi dhidi yake walitoa maelezo yanayokinzana kati ya ushahidi wa mdomo na maandishi. Lissu anakabiliwa na shtaka la uhaini chini ya kifungu cha 39 kifungu cha pili d cha kanuni ya adhabu Penal Code sura ya 16 ya sheria za Tanzania.